Ladies and gentlemen, ninakusalimu popote ulipo, hujambo? Karibu ili niweze kukusimulia na kukuelezea yale ambayo yametendeka. Ukitaka kujua kile ambacho Raila Odinga anazungumza, sikiliza mtu ambaye anaitwa Junet Mohamed, mbunge wa Suna East, anavyozungumza. Junet Mohamed akizungumza jambo ambalo haujawahi sikia, automatically huyo mwenye anazungumza ni Raila Odinga. Na ukitaka kujua ujumbe ambao Rais Ruto anataka kufikisha kuelekea kwa wananchi bila yeye kuzungumza, sikiliza ama fuatilia yale ambayo Oscar Sudi, mbunge wa Kapseret, anayazungumza. Ninarejelea ama ninazungumza nini, wapenzi watazamaji? Mnamo siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2025, Oscar Sudi kwenye mitandao ya kijamii aliweza kupost ama aliweza kuchapisha jumbe ambazo zimeweza kuleta ukanganyiko miongoni mwa wananchi. Katika jumbe hizo, Oscar Sudi ameweza kujiunga na baadhi ya viongozi kama vile Peter Kaluma, kama vile Robert Alai, kuweza kumsingizia Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye aliweza kusababisha mpaka Raila Odinga akapoteza kiti cha African Union. Swali ambalo nauliza ni hili: Uhuru Kenyatta aliweza kuingilia wapi? Uhuru Kenyatta aliweza kuingilia wapi kusababisha Raila Odinga kupoteza kiti cha African Union? Basi kama wanasema kwamba ni Uhuru Kenyatta aliweza kusababisha hayo, kipindi ambapo waliweza kujua kwamba Uhuru Kenyatta is more powerful than William Ruto, mbona hawakuweza kumpea Uhuru Kenyatta nafasi aende kumpigia Raila Odinga kampeni? Ladies and gentlemen, ninaomba niweze kukupitisha kwenye ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa kwanza wake Oscar Sudi, na ujumbe huu Oscar Sudi anazungumza kwa niaba ya William Ruto. Oscar Sudi aliweza kusema hivi: I saw some people celebrating the loss of one of our own just because of personal hatred in a competition that was between our country versus another. It beats logic, but time will tell. Let me ask you, ladies and gentlemen. Oscar Sudi, I think alikuwa anarejelea wale wa Kenya kutoka Nyeri ambao waliweza kusema kwamba ni vizuri Raila Odinga ameweza kushindwa, arudi nchini Kenya akuje kusaidia tulikomboe taifa letu. Sasa Oscar Sudi anasema eti kwamba watu wa Mlima Kenya wanamchukia Raila Odinga. Let me ask you. Niliweza kuona watu wa Kondele, Kisumu County, na wao wakisherehekea wakisema kwamba sasa hatukukuwa tunataka Raila aende pale. Raila alikuwa anapaswa kukuwa president. Mbona bwana Oscar Sudi hajaweza kuzungumzia kanda kama hizo? Kwanza kabisa angalia kanda ya Nyeri.
Shukuru Mungu sana kwa sababu ametufanyia vile wananchi walikuwa wanataka. Tunataka Raila hapa, kazi ni nyingi hapa, tumeumia. Hii corruption is stop. Hata walikuwa wanapeleka AUC corruption. Wacha wairudishe hapa tu. We deal with it here. We want to deal with the corruption in this country. They shouldn't take it to Africa. Okay? And we thank those who voted. Let him come home. There is a lot of work he can do. We still need him. It's not that he is useless, but let him do the right work for the citizens. We are crying for our young children who died fighting for their rights. Mothers are crying. We are crying. We are grandmothers. And we are crying. And Raila can help us because we need to take this government home.
Tumefurahia sana kwa sababu kama Raila angekuwa Kiongozi wa AU tungeumia zaidi na tungezidi kuumizwa na huyu rais ambaye anaitwa William Ruto ambaye tulichagua na amekuwa corrupt, very corrupt president in the world, not in the country but in the world.
Number 2, ninakuomba uweze kuangalia kanda ya Kondele, alafu uweze kuniambia mbona Oscar Sudi anajaribu kupiganisha Mount Kenya and the rest of the country.
Ni Esbon Onyango Abonyo. Mimi pia ni mtu wa Kisumu hapa. Mimi nasema ya kwamba Raila arudi tu nyumbani. Raila ni Kenyan's president. Arudi. Raila hawezi wacha Ruto auwe watu hapa. Raila kuje 2027 akuwe kwa ballot, ni president wa hapa, sio wa nje. Kenya iko na shida, hakuna chakula, vijana hawana kazi, na anaenda nje kufanya nini? Sisi kama watu wa Kisumu, we are very happy because Raila is coming home. Arudi nyumbani. Raila warua kidala.
Mimi kwa majina naitwa Oginga the Beast. Mimi kama mimi Oginga the Beast huwa nina furaha sana. Kwa sababu nini? Kama Raila angechukua kiti cha AU, sisi wa Kenya tungeuzwa. Sasa baba, tumeshukuru wewe hujapata kiti ya AU. Kwa sababu nini? Tutakutaka. Rudi Kenya baba. Without you Kenya cannot be called Kenya. And without you in the ballot coming election 2027 baba, no election. Nataka nikwambie.
Mimi naomba Raila arudi nyumbani. Raila arudi nyumbani. Broad is dead. Azimio irudi.
Haya. Wacha sasa. Haya, tusikize.
Chapisho la pili, Oscar Sudi akaweza kuchapisha hivi: Who sent Amina Mohamed to campaign against Baba? So Oscar Sudi anasema kwamba kuna kiongozi ambaye aliweza kumtuma Amina Mohamed aende kupiga kampeni ama aende kumuundia jina mgombea kutoka Djibouti. Automatically mtu ambaye Oscar Sudi anarejelea hapa ni Uhuru Kenyatta, because Amina Mohamed and Uhuru Kenyatta, they are very close, because tunajua kwamba I think familia ya Amina Mohamed iliweza kuoa kutoka kwa familia ya Uhuru Kenyatta kama sijaweza kukosea. Alafu Amina Mohamed aliweza kuhudumu kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta kipindi kimoja. Number 3, kipindi kimoja Amina Mohamed aliweza kusimama kiti cha African Union ila akaweza kubwagwa. Sasa kama Amina Mohamed aliweza kubwagwa, aliweza kushindwa 2018, do you think Amina Mohamed angekuwa na uwezo sasa hivi wa kuweza kucampaign against Baba? Do you think Amina Mohamed angekuwa more powerful, angekuwa more attractive, angekuwa more influential to campaign against Raila Odinga? Hapa mimi ninaona kwamba wanajaribu kusema kwamba Amina Mohamed kwa sababu yeye ni Muislamu alikuwa anapigia Muislamu mwenzao kampeni, Bwana Yusuf Mohamed Mahamud. So ladies and gentlemen, nimeweza kuona wengine wakisema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kwenda upande wa Djibouti, yaani upande wa Ethiopia, kwenda kupigia mgombea wa Djibouti kampeni. Oscar Sudi ndio anasema kwamba Amina Mohamed aliweza kutumwa kwenda kumharibia Raila Odinga kampeni. Does it mean that Amina Mohamed is more powerful than William Ruto? Inamaanisha kwamba Amina Mohamed, the former cabinet secretary, alikuwa mtu mwenye yuko na mamlaka mengi ama mengi kuweza kuwatongoza marais wa mataifa mengine kumpigia mgombea wa Djibouti kura kuliko yale mamlaka ambayo Rais William Ruto ako nayo. Hii serikali ya Bwana Ruto inalenga kitu, na sasa hivi ndivyo siasa ya 2027 imeweza kuanza, because in politics nothing happens out of a mere coincidence. In politics everything is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Serikali imeanza kueneza propaganda kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kusababisha Raila Odinga akapoteza kiti kile. Lakini je, serikali inalenga nini? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele. According to me, serikali inalenga hivi. This is a strategy to split completely the Azimio la Umoja One Kenya. Because wanajua kwamba Raila Odinga akitoka Addis Ababa akikuja nchini Kenya, wananchi wataanza kumwambia kwamba baba, njoo usungumze na sisi. Baba, sasa hivi ende ulete ule muungano wa Azimio pamoja, msungumze na viongozi, muweze kutupea candidate mwenye tutapigia kura 2027. Because as we speak, William Ruto is unpopular because of fake promises, because of abductions, because of extrajudicial killings. So yeyote yule ambaye Raila Odinga atakuja kuunga mkono, huenda akamuondoa William Ruto mamlakani. So what the government through William Ruto, Oscar Sudi and the rest are trying to do is to split and bury Azimio la Umoja wa Kenya completely. Because the only person who can revive Azimio la Umoja wa Kenya is Raila Odinga. Sasa wanataka kusplit because Uhuru Kenyatta ni chairman wa muungano wa Azimio. Raila Odinga ni presidential party leader wa muungano wa Azimio. So hawa viongozi wanaweza wakaitana waweza kurevive muungano wa Azimio. Lakini sasa serikali imeanza propaganda kujaribu kumlisha Raila Odinga na propaganda kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kusababisha mpaka ukakosa. So ule muungano wa Azimio msiende kuelewana. Number two, I think this is the government's strategy to incite Raila Odinga allies and supporters to hate Mount Kenya completely. And the person who is going to benefit from this is William Ruto. Hii ni njia moja ya kutaka wafuasi wa Raila Odinga pamoja na wale viongozi wa Raila Odinga kuweza kuchukia eneo la Mlima Kenya. Because why is Oscar Sudi singling out Kondele celebrating for Raila's failure? Wanasema eti kwamba Mount Kenya wanamchukia Raila Odinga. Alafu kuna wale ambao wataanza kufuata yale maneno ambayo Oscar Sudi anasema, akina Peter Kaluma wanasema, akina Robert Alai wanasema, the likes of Ghetto President Gaucho. Yeye sijui kama ni kijana mwenye yuko na akili mzuri. Maneno ambayo anazungumza ni ya uchochezi. Amefuata yale maneno ambayo Oscar Sudi anasema, yale maneno ambayo Peter Kaluma anasema, yale maneno ambayo Robert Alai anasema.
Kifo. Eti mtu amekaa huko anangoja eti Raila atoke hapa na supporters wake wakuje wajoin Gachagua. Eti kwa maandamano kupiga Ruto. Hiyo wamejidanganya. Hata hiyo celebration yao ni ya upuzi, ni ya ujinga, wamejidanganya. Tumepigana sana. Watoto wameumizwa sana. Gachagua na timu yake waanze tu sisi tunataka kudefend Ruto. In fact tunataka Ruto abadilishe constitution. Kifo nitoe wewe kwa presidency.
Ama ikuwe ni kuitana, wewe utakuwa unachagua women rep Murang'a, Nyeri governor, Kiambu governor, nini. Hii ya Ruto ni 10, akitoka hapo tunapanga, tutapanga hata tutawapea list. Ruto akitoka nani anaingia? Gachagua anaenda hapa bila hata mtoto wake kuwa MCA. So hii mambo eti leo eti mtu ana celebrate na tarehe Raila anarudi. Arudi kufanya nini? Kufanyia nini? Eti kupigana Ruto. Sisi Ruto alitusupport 2007 akalinda kura. Jana alikuwa hapa hata hakulala kwa sababu ya Raila Odinga. Hakuna heshima alipea Raila Odinga. Uhuru alituchezea. Tena turudi hapo kwa hiyo puzi. Au mbebe mzigo yenu, sisi tuko na Ruto mpaka hiyo puzi yenu ni yenu.
Number 3, according to me, this is a way of trying to block what Kenyans asked. Kenyans requested for a thorough audit for Raila's campaign. Wakenya waliweza kuomba hivi. Now that Raila ameweza kufeli kushinda hichi kiti, tulikuwa tunaomba waweze kufanya uchunguzi, pesa ambazo ziliweza kutumika watuambie ni ngapi, kwa sababu kuna wakora hapa katikati wanaweza wakapiga hesabu waweze kukula pesa za Wakenya. Lakini sasa serikali maybe iliweza kupora pesa kupitia kwa hizi kampeni za Raila Odinga, hawataki kabisa ile audit iweze kufanyika. Wao wanataka kusema kwamba walichapa kampeni mzuri, walichapa kampeni mzuri ambayo ilikuwa inagharimu pesa, lakini hawakuweza kuibuka mshindi. Namba 4 na ya mwisho, I think this is a strategy to tell Raila Odinga that William Ruto aliweza kujitolea kukupigia kampeni na alikuwa sure utashinda. Mtu ambaye aliweza kusababisha hukushinda ni Uhuru Kenyatta. I think this is a strategy ya serikali kujaribu kumpembeleza Raila Odinga kwamba William Ruto alikuwa amekusupport na alikuwa amekupea hichi kiti kwa mkono, because aliweza kuleta Olusegun Obasanjo hapa nchini Kenya mkazungumza na yeye, aliweza kuleta maraisi wakaenda kuzungumza nyumbani kwake William Ruto Kajiado, mpaka wakahakikisha kwamba watakupigia kampeni. Mtu ambaye aliweza kusababisha huku kushinda, wanataka kumwambia kwamba ni Uhuru Kenyatta. So hawataki Raila Odinga aanze kulaumu William Ruto, oh, sijui zile ama tabia yako ya kuingilia taifa la DRC, vita vyake, tabia yako ya kuzungumza zungumza hapa na pale ndio iliweza kusababisha nikashindwa. So wanajaribu kujitetea. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji, ila nimeweza kukueleza kwamba ukitaka kujua kile ambacho rais anazungumza, sikiliza kitu ambacho Oscar Sudi anazungumza. See you in the next video. God bless you. Sio maneno yote ambayo rais lazima azungumze. Kuna maneno ambayo anatumia wandani wake waweze kuzungumza.